Nafikiri muda umekwenda sana na mawaidha yalitosha na yale yaliyotolewa na mashehe. Mimi nitumie nafasi hii katika kuwakumbusha Waislamu pamoja na sifa zilizotolewa na mashehe za kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusifia Waislamu katika kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimu alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Aya hii Waislamu nimeinukuu kutokana na maneno ya mashehe waliotangulia katika kumsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya mambo mawili yaliyomo ndani ya aya hii. La kwanza ni neema ya Waislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwamba Waislamu wameneemeka kwa kile kitendo cha kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja alikuwa na kazi ya kutusomea kitabu cha Mwenyezi Mungu na kutufundisha yaliyomo. Na kwa sababu hizo nilifanya ninukuu aya hii na pengine tupate kujifunza kutokana na neema ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja. Waislamu watukufu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoleta kwetu sisi katika ummati huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomleta Mtume Muhammad katika ummati huu, mwenyewe alikusudia kuwaona Waislamu wakiwa na nuru kwa ajili ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wataishi katika miongozo aliyoileta Mwenyezi Mungu kupitia kitabu chake cha Qur'ani na kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mwalimu wa kutufundisha yaliyomo katika kitabu hicho. Sambamba na hilo, Waislamu pamoja na neema ya kuja mtume huyo wamesahau kujifunza yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Kwa kusahau kujifunza hayo, Uislamu unamong'onyoka kidogo kidogo katika maadili yake, na utapata istishhadi ya kwamba sehemu moja ambayo watu wameisahau kabisa kujifunza vizuri ni katika misingi ya Kiislamu ambayo inasababisha kupatikana nasaba na koo za Kiislamu kwenye ndoa. Watu wamesahau kujifunza ndoa, hawajifunzi kabisa, hawana sababu ya kujifunza ndoa, umuhimu wake wala ubaya wa kuivunja bila sababu za msingi. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anasifu neema ya Waislamu kuletewa mtume, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtume aliyeletwa ametokana na Waislamu wenyewe. Kazi yake ni kuwasomea kitabu na kuwafundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, ambacho leo tukikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkariria Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad dhalama nafsah. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuhutubia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baadhi ya wanawachuoni wa tafsiri wanasema kutajwa mtume katika habari hii ni kutokana na utukufu wake tu, litashrifi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini aya yenyewe hii ni amun lilmuslimun, Waislamu wote, muslimina wote, muslimina muslimati, waitumie hii aya kwamba hukumu iliyotaja hapo haimuhusu mtume peke yake, kwa sababu ndani kuna sheria inayowahusu waume kuchunga eda za wanawake, ambacho kitu hicho sasa katika Uislamu hakipo kabisa, kimepotea kabisa, na wanawake kukaa eda kwa waume zao. Waislamu, jambo hili ni jambo ambalo lilitakiwa kupigiwa kelele sana kwa sasa, zama tulizokuwa nazo, kwa kuwa watu wanapohitaji kuoa, hapo shekhe anayo nafasi ya kutafutwa, lakini anapokasirika mtu kuwacha, hamtaki shehe wala shahidi, yeye anakurupuka tu akaandika, na mwisho wake mtu anao uwezo kuandika talaka mpaka 8, 9, wala hajali anachokifanya. Ukiangalia umuhimu wa Qur'an ambayo wana Mtume sallallahu alaihi wasallama ameteremshiwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni mwongozo wetu, lakini kuna sura inaitwa surati Talaka. Nini maana yake? Kwamba talaka ina vipengele muhimu ambavyo Waislamu walitakiwa wavishike kabla ya kufikia kuandikiana talaka na kupeana kiholela. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawawekea sheria maalumu Waislamu ili wachunge sheria hiyo, papatikane kizazi cha Kiislamu kilichotulia, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal halala abghadha inda Allahi at-talaq. Mashekhe wanafahamu hivyo kwamba halali ambayo Mwenyezi Mungu ameiruhusu, lakini anachukia pindi inapopatikana ni watu kuachana. Na sasa watu wanaachana kiholela, hakuna utaratibu, hazisomwi sheria, watu hawajifunzi sheria, na hii ni hali mbaya, kwa sababu panafikia mtu anatoa talaka anazokosa utaratibu, mwanamke anakwenda hajaachika na anakwenda kupachika ndoa nyingine kwenye ndoa alikuwa nayo, na jambo hili ni msiba unaoenea kwa kasi mno.
Inna lillahi.